Ni aje wasee, najua mwezi niona poa, lakini niko hapa hivi napiga maraundi raundi usiku.
It's your boy Amin Ya.
Nimeingia kwa hii restaurant inaitwa Chick-fil-A na buy watoi ma chicken nuggets, ameniulizia.
It's an Pro Studio. Maisha States sisi tunapenda.
So niko hapa hivi kwa drive thru. Hii ni drive thru by the way. Nimesahau kurecord before ni order. Kim sijali, nimekumbuka tu mazee ninge record before ni order. So ndio hivyo bana. Sasa hii ni saa 2:30 usiku. Kama kuchukua chukua vitu kadhaa hapa hivi ni time tu ya ku after Chris hivi unaona. So nimekam kuchukua vitu kadhaa kadhaa hapa hivi njiani alafu niishie home. So hii restaurant inaitwa Chick-fil-A ni famous mazee, wasee wengi wanaipenda sana. Unaona? So hapa ni drive through, unakaa hapa nyuma una order. Ukisha order unakaa hivi chini, alafu una pay, alafu unaishia na dishi yako. Very simple. Iko hivyo tu. Wanapenda waffle fries na nini baba nini? Inaitwa chicken pieces something. Chicken, man, nisahau jina. Number 4, hiyo number 4, Chick-fil-A number 4. Hii niko nayo hapa hivi sasa hii. So nimeamua nianze hii video hapa hivi, mnapenda mnasema mnapenda nikiduma nikirun my errands ni wa bring along ama vipi? Kama mnapenda vitu kama hizo, unajua mimi at your service man. Usijali. Microphone iko wapi? Iko ama? Oh, imedunda. Hiyo dunda kawaida. Acha nika place naweza iona poa. Sijui kama mnanisikia bado. Na kamera poa hapa hivi, na kamera zile za nguvu leo, nimebring kamera za nguvu leo. Najua ni usiku, low light. Ma GoPro zile zitaboa hii story. Hii niko na A6 leo, nimeimiss sana, nimesema acha nipeleke for a drive. Isikuwe lonely sana kwa driveway, unaona. More like hii gari sana by the way. Hata sijui mbona nataka kuiuza. Labda sitaiuza baby. Sitaiuza. Ni spend ka 3000 kufix my brakes. Hakuna mahali inaenda hii. Hii ni yangu hii. So nimeseti kamera moja nyuma hapa inaangalia road, alafu ingine mbele ya road hivi. Kaa ita make sense. Ile naweza niona niko nayo, lakini kuna vile siwezi mount mahali, kuna place ya kuimount poa sana hapa hivi. Lakini nita figure out hiyo story baadaye. Unaona? Hata mwezi niona usiku anyway. Ndio story sasa. So una come around building, kuna drive through. Hapa niko place inaitwa Roseville. Na come kwa drive through nichukue nipatiane nini? Nipatie drink hata sijui. Acha nitoe why Audi mazee inanga cup holder na cup holder moja tu ski. Ndio shida. Unaona? Hii ni crowd favorite. Chick-fil-A ni crowd favorite by the way. So wengi wanailike sana. Unaona? So ni crowd favorite. Na ndio hivyo, so unaingia pale unapewa dish alafu unaishia. Nikipewa dish na niko teke teke naenda home. So ndapeleka home pia. Usijali. Sijui nipitie Minneapolis, tutaona tu vile kunaenda. Oh, huyu ni employee ameingia hapa hivi amepita tu yani.
I'll be right with you. Is it for Albert?
No problem. Albert, yep.
All right. Here's the water for you. Then just sit on your food. All right, here you go.
Okay.
Pleasure. All right, here you go. You can sir.
Thank you, sir. Shamaliza sana, ndio hivyo tu, haraka haraka unachukua alafu unaishia. So ndio hiyo Chick-fil-A. Order ndio hiyo imeshachukuliwa. Nacheki. Alafu naenda tu sasa hivyo hivyo tu, haraka haraka. Sign yao ndio hii hapa hivi ya kuku hiyo. Hiyo ndio logo yao. Kama unaiona poa, sijui kama unaiona poa. Anyway, stop sign. Niko place gani hapa hata sijui. Nakarikana za lost. Oh. Inakaa weird. Oh, kuna bara lakini ina, oh, ni parking. Changanyikiwa hapa ni aje. Hii ni ka strip mall hivi, itwa strip mall. Ile mall ile si mall kabisa but ni mall. Unanielewa? Ina maduka duka kiasi kiasi hivi vitu kaa hizo. So ni ka strip mall hivi. Nimetoka hapa hivi saa hii nimetoka KNG kuchukua koti moja ya blue. Kwa KNG by the way. Sijui kama niwashow hiyo KNG iko wapi. Naweza washow haraka haraka. Acha niwashow. KNG ndio hii hapa hivi.
Kuna hiyo Cub Foods, hiyo ni ya kuiadishi. Alafu KNG ndio hii hapa. Napiga tu squad. Unaiona ndio hiyo hapa hivyo. Nipige ka squad ndio muone poa. In case sasa unanisumbua sumbua hapa. Unaona wines and spirits nauza tu hapa. Hakuna noma. Taka kamnyweso ndio hiyo hapo hivyo kwa available. So KNG ndio hii, nimekamchukua suti ya ndio hiyo KNG basi. Unaona? KNG ndio hiyo basi. Si unaiona? Nikamchukua koti ya blue, ndio sina koti ya blue. Niko na ya grey, niko na ya black, niko na ya white, so na ya blue. Niko nayo before by the way, niko na hizo vitu zote before. Lakini vile sasa nimekata weight, nime lose kama 40 pounds, sijui ni how many kgs, 25 kgs kitu kama hiyo. So nikaona nguo hazinitoshei poa. Nikazirudisha. Sikurudisha by the way, ni bring mbuyu, alafu nikapima mbuyu. So nika trade, nika switch zangu zile, nikachukua size ya mbuyu. Unajua mbuyu ni mtall kuliko kiasi. Nikachukua size ya mbuyu, sasa ilikuwa hivyo sasa. Umeona, that's what happened. Sasa tuishie basi, tuko road sasa. Unaona? Snelling Avenue, natana hapa hivi, tafuta ka freeway. Juu niko mbali kiasi, siwezi enda, acha nikae. Niko mbali kiasi. So hizi vitu ziko aje? Tafuta ka freeway hapa hivi mahali. Ikiwa freeway hivi niko poa, niko mpangoni. So naka 36 east, naenda east. Wait, wait, west. Oh my goodness. Mwishi west by the way. Minneapolis. Stillwaters ni karibu na Mississippi River. Taa moja ndapeleka huko siku moja by the way. Ama niza sijui kama na time kesho. Ah, watu wako home. Ama next week hivi wakirudi chuo. So naingia naenda towards Minneapolis. Hapa niko kama between Minneapolis and Paul, a little bit north kidogo. Naona. So hii ni ile exit ramp ile inazungukanga ile. Inapiga kalap hivi kiasi. Ndio hiyo sasa. Bado ni ile holiday holiday by the way. Tuko bado holiday between, in between. Nataka hizi video ndio hizo basi. Kaa naweza na mekia tu ama vipi? Hii itakuwa clear juu unaona iko poa, itakuwa clear. I think. Tuna towards Minneapolis na west. Kama angalia mira yangu hapa juu mira, sema W. So siku inakaga hivi. Ndio mtu akumake video za usiku juu, lakini kamera lazima iko ile iko na low light capability. Ma GoPro mazee trash. Completely trash. Unaona? So ndio hivyo bana. What do you do? Msa anaenda wapi? Amechanganyikiwa nini? Waje place kama hapo kuna ameharibikiwa. So tunaingia 35 W South. Ni freeway ingine pia hapa. Kama nakumbuka kuna time moja 2008 bridge moja ili collapse. Kwa hii highway. Tutapita hiyo bridge by the way, tutaipita hiyo bridge. Ili collapse. Iko karibu na Mill City, hiyo area hiyo. University of Minnesota. Ni vile sasa watu wako home. Chuo iko on bado lakini kuna 2 weeks break, winter break. So akona nini? Anaenda ama ni truck hii. Ameangusha trailer.
Allstate Peterbilt. Oh, hii ni amerent rental hiyo. So na towards, sijui kama naona Minneapolis from a distance. Sijui kama kamera ina capture hiyo skyline. Kwa mahali hapo hivyo kuna malights huko mbele huko. Sijui kama mnaona hata sijui, mtaniambia tu. Mimi na drive tu by the way, siangalii kamera, si monitor, niliset nikasahau. Set and forget. So ndio round ya downtown bana. Iko kuna makav kav kadhaa hapa hivi juu ili baro ilikuwa ilipitia mamtaa mtaa za watu. Sasa inabidi wa destroy ma house ingine ndio wa create freeway, which was not a good idea. Hii ni ya kwa shetu ma nightlife by the way. Niko free kiasi. Unajua kama ningekosikia job singetoka home. Niko nimelala by now, bedtime. But nimekula kanap afternoon. Eh, mazee mtoi mdogo ananipeleka mbio, ameanza kukimbia kimbia saa hii kidogo. Ameanza kuroll roll bana. So lazima tumwangalie. Alafu mimi ndio playmate wake. Mother yake ni food. Mimi ni playmate. Unaona? Mabrother zake bado wajengiana nao poa. Bado shida wao ni kina nani hao? Lakini uzazi ni interesting, uzazi ni interesting. Kama wewe una mtoi hata sijui naweza kwambia nini. Kuna ile kitu ile yani it's something before ukuwe na watoi unashindwa, I don't know how it's gonna be, nini nini. But once you have them, you can't be without them. Hiyo ndio story moja, ni weird. Ni scary in the beginning, but once you have kids, you can't do without kids. Hawaki kwa quiet sasa unashindwa, hey, what happened to them? Unaanza kutafuta tafuta watu. What are you guys doing? Are you still in the house? Yes. What are you doing? Oh, we're just playing with the iPad. Yeah, you're too quiet. No. Kelele, vita, nini, kesi. Ndio hiyo. Hii ni trailer ya FedEx by the way, FedEx. Hii ni job ya trucking pia. Hiyo lipa poa najua, lakini una drive usiku. Sababu nachukua mzigo, mna exchange matrailer. Unaona kama hii sasa, unaona hii? Hii ni doubles. Mna exchange matrailer na msee. Kuzoa kana doing hivi, sijui bado kayo do. Labda nimuulize. Lakini yeye si mtu akuja kwa YouTube. Ni mtu serious kiasi. Na niko na madouble, check hiyo trailer. Ina trailer fupi kama trailer mbili fupi. So zinakuwa easier ile portability. Nacheki ndio hii. Ndio hii FedEx hapa. Ndio hiyo trailer. Inavuta trailer mbili. Single axle tractor. Minneapolis ndio hii by the way. Ndaingisha downtown, msijali wase, naingisha downtown saa hii. Sijui kama nini inaendelea leo. Leo ni lini? Leo ni nothing going on. I don't think so. Watu bado wako krisi krisi. Watu wako out of town. Kuna watu kadhaa but si ile main main. Na appreciate downtown ndio muone ama vipi wase? Si mta appreciate hivyo. Hizi baro. So kuna exit moja hapa inaitwa Washington Avenue. Hizi majina ni common. Washington Avenue inakuwa named after the first president Washington. Naona sasa. Alafu kuna Hennepin. Hennepin Avenue, Washington Avenue. So hii ni moja yao, Washington Avenue, uki exit. Hiyo building inakaa light light hapo ndio the Vikings au cheza nini? Au cheza American football. Sio ita football tu. Bado naongelea nyinyi American football. Naona ndio hii hapa hivyo. So hapa hivi kama light iko red, alafu hakuna gari ina come from the left side, una yield tu alafu una turn. You're allowed. Unaona kama mse cheki Subaru boy anaenda. Mimi ndakama hapa pia nichungulie. Kwenda hivi niko Jojo, Jojo ni hiyo side nyingine by the way. Tamu Grill. Naona ndio hii downtown basi. Hapa tuko Washington Avenue. Sio kuna fireworks on the first, kama iko natafuta jaro ni nini. Nimekuwa home by the way kaa siku 3 nikilala tu mpaka homa ishe. Unaona? Nilichemsha ndimu na garlic, hata nimenunua garlic nyingine saa hii na ginger. Ndimu itwangaje? Ndimu ni lemon. Ah, ndimu itwangaje? Ndimu lemon. Alafu garlic, sijui garlic ni Kiswahili. Ginger ni tangawizi. Garlic ni nini? Kitunguu saumu. Alafu na sea salt nikachemsha kwa blanketi nikajifunika hapo nika inhale hiyo hewa juzi jana. So nimesikia poa kidogo saa hii. Sikuwa na ginger before, sikuwa naye. Nienda nikachukua ya mother, nilikuwa kwa kina mother juzi juzi. Unaona sikuwa na ginger. Kuna ambulance ina come.
Sijui ni emergency gani. Hii ni ambulance hii. Naiona, acha nifungue. Msikie hapo. Ah, hii ni fire truck. Kuna fire mahali. Hapa ni downtown basi wasee. Sijui kama mnaona downtown streets. Haiko active sana juu ni holiday. Hakuna wasee wengi. Naweza bring nightlife baadaye. Niko na recording kitambo lakini niko na kamera moja ikuwa poa sana. I think na hiyo footage mahali lakini ni kitambo sana hiyo. Unaona? Nimelearn by the way. Nijua ili take time niko na kamera shindo. Mbona hii kamera ido job poa? Ndio gundua kumbe kuwa na kamera lens ndio muhimu. Unaona? Lens ni muhimu. Kwa lens, the right lens you'll have good low light capabilities. Unaona? Ndio hii downtown sijui nakaaje, mtaniambia tu. Kuna view mbili, hamwezi ona face yangu, hakuna haja kuona face yangu anyway. Ukiona baro iko sawa. Niliambia Mkenya Marekani hiyo idea ya kudrive ilitoka kwake. Ni mkamna niambia, hata mimi sikuwa najua, nimewatch video zake akacheki do exactly hivi, ana drive tu alafu anaongea. Unaona? Juu kuna giza. Ni idea poa. Ni idea poa. So nafanyia kuna hii kamera moja nilibuy nafaa kui rig up. Nionyeshe vile ni rig up. Labda ndafanyia hiyo video baadaye. Sijui kama itaingiana but tutaona tu. Oh. Nitafanyia hiyo video. Nataka na pole pole ndio kamera isidunde. Kwa time moja mwanzo niko na record hivi kamera ikadunda. Hebu niangalie. Iko poa, iko poa. Bado niko Washington Avenue. Niambia mkiona kitu interesting niambie nikam tena kuwafanyia video nyingine. Hii mtaa ni big by the way, ni big sana, si small hivyo, ni big sana. Downtown peke yake hata si na Nairobi downtown. Nairobi ni shadow. Unaona, sijui how many times Nairobi. Inaweza kuwa kama maybe 4 times bigger than Nairobi. Your downtown. Sasa amechomoka. Sitaki kukimbia na yeye juu hii gari yoga inateketeke pia, lakini sitaki kukimbia na yeye sahi. Hapa ni downtown, tuende tu pole pole. Niko on the camera, sitaki kujiingisha on the record. Kuna ile gari mazee yoga inatembea. Hii gari hii Audi ni noma sana, A6. Iko na the same engine na Q7, zimefanana kabisa. That's when they buy the same engine. I'm familiar with the engine. Unaona sasa? Iko the same engine. So they do the same thing. Msana moto ni aje? Maka kijana. So hapa ni Hennepin Avenue. Hennepin ndio kama ile na ma streets zinaanzianga hapa ni kama zero. Hiyo ndio marker ya street sasa. Hennepin na Washington. Umseni aje tena. Utaindicate tu. Nimesahau mahali anaenda. So hii place ni ya ma strip club. Sitawaonyesha saa hii hakuna, unaona. Red Rabbit, ma strip club ndio hizo. Ile mali ya Ibrali wa bring alafu waka shut down channel yake. Ilikuwa hii street. Alafu naingia kwa freeway hapa. Hapa ndo nikaa nikachukua ile snowplow. Time moja, video moja ya February last year nilichukua snowplow. So naingia hapa hivi haraka haraka before light nishike. Hizi zimefungwa zote leo. Leo kuko nini? Na ni parking ramp. Hapa ndo nilichukua ile snowplow, hii parking ramp. Umecheki? Hii kuna lights. Hiyo ni parking by the way yote. Juu kuna study moja hapa ya baseball. Unaona? So hapa ndio watu park ile excess parking na only one city. So kuna contract ya ku clean snow every year iki snow. But this year mother snow imego missing. Tuko December na hakuna snow. Cheki parking moja, kuna parking A, B, hii nyingine tena cheki. Wanaweza kuconserve space sana. A whole parking ramp ina only one city. I wish wanilisie, inaweza bambika sana. Hii yote ni parking by the way. Tena ndio ingine ya tatu. Unaona? Yaani iko well organized. Juu kuna study, unajua wasa watapark magari kwa study. Msana kwa teketeke ni aje? Supercharger. Hii ni Dodge. Itonga Charger ama Challenger? Challenger. Charger. I think ni Charger hii. Namkimbiza tu, acha amalize hapa hivi. Sitaki kuingia evidence bana, nyinyi mtanisema hapa. Unaona? Najiseti.
So hii ni freeway, hii ni tonga cross town freeway. Chomoka downtown ingia na freeway. So juu ni freeway inaitwa 3, namba yake ni odd number 3. Loop ni even number kama 494, 694. Hii ni 394. Unaona? Ni ile 94 bado loop ya 94, but hii ni cross town, inaingia in between cross town, across the town. Speed limit itakuwa 60 miles an hour, niko 60, niko poa. Alafu hizi mabarabara ziko juu hizi ni zile za paid, zile toll, zile za high occupancy vehicle, unalipia ukitaka. Si yani ile ku avoid traffic kama unachelewa job. Alafu pia mabasi hizo pita huko juu basi na wasee wengi ndani. Taki wasee wote wa basi wachelewe. Ni special routes za kama ile ilikuwa Thika Road, kitu kaa hiyo. Unaona? So tumechomoka hapa sasa tunaenda freeway. Muishi siku hizi muishi ni kama a little bit northwest of the Twin Cities. Hopkins iko southwest. Niko naishi Hopkins kitambo. Ndio hii Tesla. So Tesla zimejaa hapa hivi ni kaa kitu cha kawaida tu. So wengi wako nayo. Si maajabu. Hii ni ile model nini? Model X ama Model Y? Flex with my Lex. Iliongaje song? Hiyo song inasemanga na flex with the Model X. No, flex on my X with my Model X. Ile mwito nani? Sasa hiyo jina. Flex to my ex with my Model X. Flex to my ex. Cross town ndio hii basi. Hope light ikuwe poa, ikuwa poa. Hii ni kaka test run hivi. Sikuwa na mount poa ya kumount kamera zote, but ndakam tena. A6 ni poa kuliko Q7. Kuna more space ya kumount makamera hapa. Alafu juu hii gari mimi ni mu drive alone, so ah. Hata ile ingine by the way, ile kuna kasi tuko nyuma ya watoi just in case. Mimi mazee gari zangu mimi ni mu drive alone. Once in a while Mungu na son wangu akikaa mbele. Naona. Juu tuliuza minivan. Kita Toyota Sienna minivan. Tukaiuza. Sijui na picha yake mahali naweza washow. Kabuy kila mtu akabuy gari yake. Bado niko na A6, hii ni gari yangu fun. Hii sasa na replace na Porsche in future. Ikipata do. Hii itakuwa Porsche yangu sasa. Labda nanunua Porsche GT3 ama Porsche 911 Turbo. I think hiyo ndio the best. Alafu ninunue Porsche Panamera ile 4 door. Alafu ninunue Porsche SUV. Iko Porsche, Porsche, Porsche. Nika dream tu ile, si lazima ni buy, lakini nasema tu. Ile niko the Porsche family. Your wife ni asema, "How can you buy a car with two seats? You're so selfish." When ni buy A6 mazili ilimkula kichwa. Ilimesha nimembuyia van kwanza, alafu nikabuy hii. Ah, alizusha ni aje. Lakini alikuwa siku hiyo alikuwa fala alikuwa anajua, akafikiri labda ganji yangu ni yake yote. Siku hizi na ganji yake anajua how to make money. Si rahisi hivyo. Ni rahisi, ni rahisi but si rahisi. You have to work, unaona? Wase wengi kuna au kudo vitu poa lakini nataka work, they put the work. You have to put the work in, unaona? Lazima urun hiyo truck, lazima urun dere, lazima akupigie simu kila siku akusumbue. Hiyo ni part of the, but it's an easier job. You know, making money by receiving calls, hiyo ni poa than driving the whole day. I mean, I love driving, ni poa, lakini kuna ile juu ya health, I would rather be exercising, niko free, tukaa hiyo. And gym, ndio niishi longer. Unajua saa ingine sometimes ukizeeka umekaa kaa tu unaweza ishi short, unaweza shorten life yako juu upige tizi. So utakuishi longer lazima ukuwe healthy. Unaona? Good health is wealthy. Unaona? You gotta be healthy to be wealthy. Sababu una need hiyo energy. Ni energy mob sana, kichwa mingi, unaona? You think hard. Una execute, unakuwa na meetings, una agree, mna partner, mna ni kazi mob. But hiyo kazi ya brains ni poa kuliko kazi ya physical. Alafu kumbuka vile yule msee Marion Golden yosema kuna 4 levels of value, 4 levels of value. Nimeanza man cave already kwa gari. Hiyo happened by the way. Level number 1, implementation. Hiyo ndio the lowest level. How do you make money with implementation? By using your muscles. Why? Because your resources are limited. You can only use your muscles to make money. So you can't multiply money because you only work for what your body can do. Unaona?
The highest paid labda ni mechanic wa Rolls Royce. Hiyo ni implementer. Mtu wa mjengo, lowest employee, cashier, hiyo ni implementation. Mwalimu, accountant, implementation. Okay, number two. Level after that ni gani? Unionization, kama union, unionization. Unionization inamaanisha wewe ni manager. You're using your brains to manage human resource people. So you're the unionizer. Unaona, hiyo ni level number two. That won't get you rich, but it might get you enough money to start a business because you make more money than an implementer. Implementer ni mtu wa mkono. Unionization ni level ya pili. Level ya tatu ni nini? That's where you start making money. Level ya tatu. Unaona? Na level ya nne. Ya tatu ni nini? Communication. Communication ndio level number 3. That's why lazima ukuwe YouTuber. YouTuber ni communication. Ukigive speech ni communication. Politician ni communication. Unaona? Communication ndio watu watakumake do. Oprah ni communication. Umeona? Implementation, like hata watu wa MBA ni implementers kwa sababu wao ndio wanacheza game. Manager wao ndio ule unionization. Alafu communication director, spokesperson, hiyo ndio communication. Hapo ndio unaweza kumake real money. Because how do you make money? By using your words, your mouth. You have to have a mouth and know how to use it. Unaona? Kuteach, kupreach, ku inspire, kumotivate, kudo YouTube kama mimi sahi. That's why nimefocus na communication, sababu that's where the money starts. The more you communicate, the better you become at communicating. People will pay you a lot of money to communicate. Unaona? Communication ilipa more than implementation. Unaelewa? Kama unauza gari, wewe ni salesman, wewe ni communication, sales people. Unaona? Watu wote wa sales ni communication because you make money by talking. That's a good thing because you learn skill. The highest level after that ni imagination. Imagination ndio iko the highest level. Kina Bill Gates, kina Elon Musk. They think things, alafu they make them happen. Umeona? So 4 levels of value. The topmost ni imagination. Chini yake ni communication. Chini yake ni unionization. Chini yake ni implementation. Alafu ukicombine hizo zote 1, 2, 3, 4, what do you get? End results equals to manifestation. So when you imagine something, then you communicate something, then you find managers to run human resource to create that thing. Eventually, you'll manifest what you imagine in your mind. So na imagination, think about it, talk about it, communication, take action. Ndio unionization na implementation. Then your results is going to be manifestation. You'll manifest the thing that you're looking for. Naelewa sasa? The 4 levels of value. Myron Golden. Ndaweka link in the description. Kama unielewi vizuri, kama uelewi Albo vizuri, ndaweka link in the description. Yeye mwenyewe akuteach. Umeona how that works. Communication is the highest level. So you want to be a YouTuber, at least be a YouTuber. Unajua kwa nini? Being a YouTuber is the one communication skills that utaanza with no experience. Then you'll get better over time. Naelewa? That's why being a YouTuber in communication is a really good thing because it will pay you. There's people who communicate and they make money. Kama nani? Mungai Eve na Trevor. Naona? Communication. Anza, shoot video. Usijioverrate sana. Chukua camera, turn the camera on, start speaking to the camera. Oh, I suck. Okay. Where suck in your first 10 videos? Unajua kwa nini? Ukido video YouTube, upost, just do the stupid video and post it. Kwa nini? Utaona feedback. Utakupatia analytics kwa ile YouTube studio. Uangalie how you're doing, who's watching your video, from where. Even mji wako na how many women who watch, how many men who watch, from which country they are watching from. Najua all the information ziko kwa YouTube. Umeona sasa? Na create content based on that. Kama Man Cave, Man Cave Talk ni poa, but hainanga audience wengi sana. Wase we watch after 1 week. Unaona, pole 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 na pick up. But kuna wase watching juu ni too long, intimidating. Naelewa. That's why nimeweza kubring my Man Cave kwa drive time. Ndio ile message alifaa kuongea 1 hour. Nimekuwa msick, nimepona saa hii, sijakohoa sana leo. Nisijijinxed by the way. But nimekuwa msick, nimerest kabisa enough, nimerest kabisa yani. Nilikuwa na shida ya kurest the last 3 weeks. Silali poa, na 3 hours, 4 hours juu ya homa pia. Umeona sasa? Speaking of which, naona nilijua kisema sema naweza kohoa. Ndio hivyo bana wase. Lazima upay attention kwa hizi vitu. Pay attention. Communication is the most important thing. Imagine what you want to do and communicate. Alafu YouTube, identify audience yako ni nani audience. Who's my primary audience?
Ukienda industry, YouTube yoga na two things, by the way. Kuna communicators, wana communicate for what? For information, to share information, na kuna entertainment. Entertainment is a tough niche to break, by the way. Entertainment, very tough. Kukua Ibra. Ibra ni hard. Juu lazima uko na hiyo talent kiasi. Ama ume practice. Me, I'm not a good entertainer. Mi ni educator. Ile I'll give you information. But I'm not so good. Maybe I'll get better over time, sijui. But right now I know myself. So what am I doing? My reach, I'm trying to reach people, share information to people. Not necessarily for money, for monetary gain. Mi natumia kama experience to learn how to express my ideas using my words. No, and action. That's why I'm doing YouTube. Ilikuwa my last year's resolution. Channel yangu itakuwa 1 year old next week. No, 1 year old. So I just learned how to do it. Nika identify who do I help? So ni help wa Kenya, niche. Niongee Kiswahili, nikaanza Kiswahili. Nigetia idea kwa Ibra na wale wasee huku UK, huku US, huku Germany, huku Saudia na huku Italy. Alfredo. Alfredo sijui alipotea wapi bana. Muona sasa? Hapo ninget idea kila mtu. Sasa mimi share, that's why I share information for free. Ni value because by sharing my benefit ni ile, number one, I'm learning how to speak. Number two, I'm offering value to people. So ni win-win because I'm learning how to speak. But I'm more shy, by the way. I don't think I can speak in a group of people. I'm very shy kidogo. But nikizoea YouTube ndakuwa na hiyo confidence. Ndaassume tu naongea na camera. The most weird thing to do, speaking to a camera. Like there's an audience. Kama sasa niko peke yangu kwa gari. Unaona, naongea tu. Nimekaribia home sasa wasee. Wife niambia nikifika karibu na home nikate kamera sasa, unaona? Nikate kamera. Hata watu wao nipigia simu. Sasa tafanya hivi baadaye wasee. Tafanya hivi, acha nishike hii simu, taongea baadaye. Kani the first time unawatch channel, kumbuka jina yangu ni Albert, channel ni Maisha States. Hii session inaitwa Drive Time, msema mnataka, so I'm giving you what you want. Na bring a little bit of man cave nikiwa show places, naona. Hamwezi na face yangu juu kamera moja imekataa kumount. Sijui kama iko hapa hivi, by the way. Alafu naenda kuwapigia, labda napiga man cave kesho hivi, man cave talk. Naifanyia kwa man cave hiyo session. Sijui naendelea na ile ya tunaona tu, tunaona kile naongea kesho. Nafanya idu ingine ya credit score, lakini hiyo naidu baadaye. So if the first time watching this channel and you want to be part of the family, subscribe if you haven't already. Like the video, inasaidia algorithm. Ukilike video inashare kwa watu wengi. Alafu kama una swali yoyote, comment down below. Any question from any video, it doesn't matter. Comment down below. Umeona? Alafu pia kawa kwa hiari yako, kama kuna mtu anataka kuona hizi vitu, ana wish kuja States ama anataka kuona tu vile States inakaa usiku, share hii video na watu wengine kwa WhatsApp groups na whatever, inasaidia sana watu wengi waone. Labda ataniuliza maswali pia, napata my ideas pia. Watu wako na maswali mingi sana. Umeona? Sometimes I have to repeat myself sababu nishado hizi video before, but kuna vile I have to do it again kwa sababu mtu ameuliza tena. Umeona sasa? So there's no B, no T, no shay. Unaona? If you have any questions, kama najirepeat, hakuna noma, ni information tu.
Maisha States manze.
Maybe imekuwa happen saa hii. Unaona? Every day is now. Unaona? Every day ni now. Now, now. Now is the time. So if you're learning now, that's okay. Uliza swali tu. Sasa nashukuru sana. Mungu awabariki. Happy holidays. Prepare the New Year's resolutions zinaanza next week, ndio naingia mwaka mpya. We will see you next time. Tasa. This is Albert signing off. Peace, peace, peace. Maisha States out.